Kwanza sisi Baraza la Michezo ya Taifa kuwashukuru sana chama cha Swimming Tanzania kwa kuweza kutualika kuja kuwaaga vijana wetu ambao wanaenda kuwakilisha nchi kwenye mashindano ya kuogelea, mashindano ya dunia. Mashindano haya kama nilivyosema hapo awali yanakwenda kufanyika nchini Singapore. Ni mashindano makubwa, lakini kwa namna ya kipekee nishukuru sana Swimming Tanzania. Kila siku mmekuwa mkiitangaza Tanzania katika medali za kimataifa. Kila siku hongereni sana. Kazi ambayo mmeifanya ni nzuri, mmeandaa vijana katika kila umri, na ndio maana mashindano ya vijana wadogo mmo. Tukisema vijana, mashindano ya watu wazima mmo. Maana yake Tanzania kila siku tunasikika katika medali za kimataifa kwa kupitia mchezo wa swimming. Kazi mnayoifanya ni nzuri sana. Sina mashaka na wachezaji ambao wanaenda kutuwakilisha, Colin pamoja na mwenzake. Wana uzoefu mkubwa kwenye mashindano ya dunia, wameshashiriki huko nyuma sana na wanazidi kuongeza jitihada za kufikia malengo ya kuchukua medali kwa kadri walimu wao walivyowaandaa. Sisi tunawaomba waendelee kuwasikiliza walimu wao, washikilie kila kitu ambacho wanaelekezwa na walimu, ili watakapofika kwenye uwanja wa mapambano wafanye mashindano kwa ari na moyo wakiwa wanaamini kwamba watashinda.
Tunawaaga waogeleaji wetu wawili wa kiume, Michael Joseph na Collins Saliboko, ambao wanakwenda kutuwakilisha kwenye mashindano ya dunia kule Singapore, na lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kupunguza mida yao kama alivyozungumza mkurugenzi wa ufundi. Kwa hiyo ni katika njia pia ya kuandaa kupunguza mida yao. Walikuwa kwenye training South Africa na tunawashukuru kwa jitihada wanazoziweka. Tunashukuru serikali pia kwa kuendelea kushirikiana na sisi. Tunawashukuru makocha wao na club zao kwa kuwaandaa vizuri, na tunawashukuru pia wazazi kwa kuendelea kuwa committed, kuwa support.
Timu yetu ya taifa ambayo inaelekea nchini Singapore kwa ajili ya mashindano ya dunia ambayo yatafanyika kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe 3. Katika safari hii tuna wachezaji wawili ambao wanaenda, wote ni wanaume, Collins Saliboko na Michael Joseph. Kwa mwaka huu hatuna watoto wa kike, na hii imetokana na criteria zetu ambapo tumeona ili tuweze kufanya vizuri mbeleni tunabidi tuwe na criteria ambazo zitawasababisha watoto wetu wafanye vizuri na waweze kupambana zaidi. Kwa hiyo tuliweka criteria ya point 500, ambapo kwa upande wa wasichana wale wenye 500 ni wadogo na wanaenda katika mashindano ya dunia ya vijana mwezi wa 8, hivyo hawataweza kuwepo katika mashindano haya ya senior. Katika mashindano hayo Collins Saliboko ataogelea katika mbio za mita 100 kwa staili ya freestyle pamoja na butterfly. Wakati huo Michael naye ataogelea mbio za mita 50 katika style za freestyle na butterfly.
Nashukuru kuchaguliwa kurepresent nchi yangu wa Tanzania. Ula nitafahamu vizuri kuonyesha labda ninaweza kuingia kwenye finals kupambana na pamoja kuna kurepresent nchi yangu. Nafurahi tena, lakini na push kwa kweli, nikitoka hapo nitaendelea kupush pamoja.